Speaker, mimi kama Kamau wa Kisumu Business Community wa Nairobi niko one term. Mr. Speaker, mimi niko one term na hii maandamano napinga seriously. Kitambo nilikuwa nakubali maandamano, sikuwa na biashara hii Nairobi. Mimi kama mwenye biashara wa Nairobi, maandamano ya jana imeni affect sana. Siwezi enda kwa maandamano ya mtu na biashara yangu nafunga. Haje sasa? Watu waandamane tu kwa nyumba. Mwachane biashara za watu. Nitafunga biashara ni lini? Kidogo kidogo tunapanga maandamano. Kidogo kidogo tunapanda maandamano. Wanataka mimi nikule nini? Maandamano ya William Samoei Ruto ni 2027. Tunaandamana na kura. Enda upige kura. Kura yako ukifanya nini? One term na unapita. One term na unafanya nini? Unapita. Lakini hii maandamano ya street, mara biashara zinafungwa, watoto wetu wanauawa, mara watu wanadungwa na kisu ama nini. Mimi sitaki hiyo. Mimi hiyo naisitaki. Sisi kama watu wa business community tunaumia zaidi wakati tumeandamana. Mimi mwenyewe nafunga biashara yangu, tax haichukuliwi, na wengine pia wanazidi kuumia. So mimi nawaambia watu wa Nairobi, viongozi wetu, tumekubali William Samoei Ruto ni one term, lakini biashara zetu mwachane nazo. Hiyo nimemaliza hivyo. Mr. Speaker, mimi pia kama Kamau sahii kuna wenye Mungu amefungua mkono yangu kidogo. By next week kuna wale mandugu zetu saa zingine wanakuanga hapa Jacaranda, wana relax, wanafanya nini. Nakuja na program ya feeding program. Wale mandugu zetu wenye wako hapa, nitakuwa nikikuja na uji na mkate, uji na mkate, uji na mkate.
Ah, makofi, makofi.
Feeding program. Ile kidogo yenye napata pale kwa duka yangu, nilipiga budget, hata uji 20 liter, si pesa mingi. Napika tu uji 20 liter, uji 20 liter mkate, uji 20 liter mkate. By next week naanza hivyo. Next week naanza na kwa wiki nitaanza na siku moja. Nikienda inaendelea vizuri siku mbili. Hadi sasa itafika one week kila mtu anakula lakini yangu hii Jacaranda. Hao wenye wanalala hapa. So saa zingine wanasemanga giving back to the society is very important. Nikimaliza hiyo so naingia kwa siasa. James Aggrey Orengo. Huyo ni kama president candidate pia 2027. Na hiyo ni iko wenye wako mbele. Naona sasa hii tulikuwa sisi ninatembea ikaisha. Sisi ni Sifuna imeenda. Sasa hii sisi ni James nani? Orengo.
Orengo! Jui! Jui!
Inaisha.
Haiwezi isha hiyo.
Inaisha 2028 kama sapata. Kama sapata.
Nadirekea.
Bwana, sisi tunawaambia hii one time tumejipanga. Na kama hujajipanga kwa hii one term, hiyo ni kama wewe mwenyewe haina maendeleo, haina mwelekeo. Juu hata William Samoei Ruto sasa hii mali yako mwenye anampea stress ni huyu James Aggrey Orengo.
Kabisa. Kabisa.
Reason number one. Hii Kenya sasa hii mwenye alipigania demokrasia, mwenye alikuwa na Achieng' Oneko, Raila Amolo Odinga, mwenye amebaki wakina Tom Mboya, mwenye amebaki tu ni huyo Orengo. Enda usome history. Watu wakiuawa, huyo Orengo mwenyewe pia alishikwa. Baadaye akawachwa. Alijificha wapi? Oburu ndiye alijificha. Oburu hakuwa. Oburu hakuwa. Hata hizi vitu zote demokrasia ikifanyika, Oburu jina mbele ya Mungu, jina yake hata iko.
Kweli.
Haiko. Umejua Oburu ukifuata history yake ni ule kijana ambaye alipendwa zaidi kulingana na history yake. Hata hii kifo ya baba yetu Raila Amolo Odinga ndiyo imefanya watu wengi wakajua Oburu. Oburu hakuna mwenye alimjua.
Alikuwa Russia ma.
Hakuna mwenye alimjua kusema tu kweli kulingana na history. So mimi naambia Wakenya wenzetu tuwe mvumilivu. Lakini coming 2027 Ruto aende nyumbani. Anaenda nyumbani asubuhi na mapema. Namaliza nikisema hii Mr. Speaker kwa 1 minute. Wale watu wote walinisaidia, Mungu azidi kubariki na msaidie watu wengi zaidi. Juu hata hii Jacaranda yetu sisi wengi wetu hatuna kazi, tunateseka tu hapa.
Kweli.
Tukipata hata mtu mwingine anatupea pikipiki turegister kwa kampuni, watu wapate kazi, tunashukuru. Tukipata hata mheshimiwa anatoa tu ngano, karai, watu waanze kupika chips na nini, tunashukuru.
Kabisa.
So wale wenye walinisaidia, kwanza naanza na Tabitha Mutinda. Ulinitembelea pale kwa duka yangu. Naomba ukanyage hapa Jacaranda.
Kabisa.
Watu wa Jacaranda wakuone na macho. Usaidie hata wawili watatu. Tunashukuru sana Madam Tabitha Mutinda. John CW, kanyaga hapa Jacaranda, tunashukuru sana. Na ule mtu yeyote ambaye aliguzwa. Nimesikia saa hizi watu wamejitokeza na wamama wamejitokeza. Na mimi mwenyewe mwenye alifika kwangu Nikipata shida, Tabitha Mutinda, najua kulingana na roho yake hawezi kosa kukanyaga hii Jacaranda. Tukimwomba kuje atakuja. So Tabitha Mutinda, sisi kama watu wa Jacaranda wengi wetu hatuna kazi. Unaweza kuja na program nyingine ya kupea vijana kazi. Fika Jacaranda, vijana wapate kazi, wakule na jina yako, walishe watoto na jina yako, walipe rent na jina yako. Tunashukuru sana. Mmekubali au mmekataa?
Tumekubali.
Asante sana, Mungu akubariki.